Katika kuzisaidia kaya maskini, mradi wa TASAF umeweza kutoa misaada ya kifedha kwa familia maskini ili kujikidhi kimaisha. Wakizungumza na Zinjibartv, wananchi wa Bambi Wandani wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wamesema msaada huo unasaidia kujikwamua kimaisha, licha ya hapo ilikuwa haiwafikii kama ilivyokusudiwa, kama hapa wanavyoeleza.
Kwa kweli TASAF imetusaidia kwa sababu kuna baadhi ya kaya nyingine ziko hali ngumu kuhusiana na hasa hususan watoto wanaosoma skuli, kuhusu kama kupatikana vile vifaa vya skuli, kwa sababu inakuwa mzee ana majukumu mengi nyumbani, tuseme ya kuendesha kaya, kutafuta chakula na mambo mengine, mavazi. Sasa inakuwa tena ile mpaka kumiliki yote yale mpaka watoto wa skuli wapate wakamilikiwe na yale mambo, inakuwa kwa kweli hayakamiliki. Lakini kwa kuja mradi huu wa TASAF umetusaidia sihaba, tunashukuru kwa sababu ndo tunapewa ile posho ya TASAF, inatusaidia kwa wale watoto, tunazilenga makusudi kwa kuwasaidia watoto wa skuli ili tunafaidika kama kupata forms, kupata vitu vidogo vidogo, viatu, vitu kama hivyo. Kwa kweli tumefaidika.
Labda changamoto zetu tumpata katika nini yetu hii ya TASAF. Kuna watu ambao wameingiza katika nini yako, wameingia kwenye mitandao. Kwenye mitandao wengine wanasema pesa hawajapata. Sijui kutokana na tatizo gani, kama ndo la mitandao, kwa sababu kule pesa zimeingia anasema.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Bambi Wandani Amur Pandu amesema mradi huo umeweza kusaidia wananchi kwa kiasi kikubwa licha ya changamoto zinazowakabili walengwa wanaopata misaada hiyo kupitia mtandaoni, kama hapa Sheha anavyoelezea.
Kiukweli serikali imeona katika kutumia mtandao walengwa, iliona itumie vile kutokana na pesa wanazokwenda nazo wale TASAF kwenda nazo vijijini ni pesa nyingi, zinaweza zikafanya kishawishi kwa watu ambao walikuwa hawapendi maendeleo ndani ya serikali, wakaporwa na wale watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo waliamua serikali kutumia simu, mtu arushiwe pesa kwenye simu ili atoe yeye mwenyewe, lakini lilokuwepo ndani ya mtandao imekuwa shida. Mitandao inachelewa kuingia zile pesa na inakuwa tabu. Maana kama leo zoezi la leo, wengi wa Zantel tunaambiwa pesa karushiwa, lakini kwenye simu hazijafika. Sasa inakuwa zinaongeza baada ya tatizo linaongeza tatizo. Sasa mimi nawataka tu wale ambao wanahusika na mtandao kuweza kupitia pesa zao zile ambazo wanarushiwa, wale wenye mtandao wawe wepesi kuwarushia pesa zao ili waweze kutumia zifike katika malengo wanayotaka kuyatumia.
Nini maoni yako kuhusiana na video hii? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Aitha Muhammad, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.